Baada ya kuwa sasa nimeeleza hali halisi ya jinsi swala hili la upigaji chapa ambavyo limeendelea, jinsi ambavyo hatua tuliyofikia na asilimia tuliyofikia, tumeona wote kwamba mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 59.3 na zimebaki siku 15, bado tumebakiza asilimia 40.7. Sasa nini maelekezo ya serikali katika eneo hili? Maelekezo ya serikali. Kipimo cha asilimia hakitakuwa kigezo cha mwisho cha kuhakiki mifugo iliyopigwa chapa. Kipimo cha mwisho ni kuhakikisha kwamba kila mfugo, ng'ombe na punda wenye umri kuanzia miezi 6 wamepigwa chapa. Kama nilivyoeleza pale awali ya kwamba watu wengine wameweka malengo ya chini, unawakuta wana asilimia 500, wengine wameweka malengo ya juu zaidi. Lakini yote haya kigezo kitakachotumika ni kwamba mifugo waliopo kwenye halmashauri au kwenye wilaya lazima wapigwe chapa wote. Sasa mtu mwingine anaweza kusema mimi na asilimia 500 alafu akawaacha wengine, haitakubalika. Mifugo wote waliopo kwenye eneo lake lazima wapigwe chapa. Pili, kuwakatalia wafugaji kupiga chapa mifugo yao kwa kisingizio cha uhamiaji haramu haukubaliki, kwa kuwa wilaya zote zilipewa jukumu la kuhakiki mifugo yao na kuwasilisha taarifa wizarani. Hakuna hata halmashauri moja iliyoleta taarifa ya uhamiaji haramu. Lakini pili, zoezi hili lisihusishe migogoro ya muda mrefu ya matumizi ya ardhi. Hivyo naagiza mifugo yote popote ilipo nchini ipigwe chapa isipokuwa ile ya kutoka nje ya nchi. Kumekuwa na baadhi ya watendaji wa serikali katika halmashauri na katika wilaya kuwakatalia wafugaji kuwapigia chapa mifugo yao kwa kisingizio kwamba ni wavamizi, kwa kisingizio kwamba ni wahamiaji haramu. Zoezi la upigaji chapa hili lisihusishwe na migogoro ya muda mrefu iliyoko ya muda mrefu ya watumiaji wa ardhi iliyopo katika maeneo mbalimbali ya wilaya. Lakini halmashauri zote tulizipa nafasi ya kufanya utambuzi na kufahamu mifugo inayostahili kupigwa chapa na ambayo haijastahili. Hakuna halmashauri hata moja iliyoleta taarifa kwamba kuna wahamiaji haramu kwenye eneo lao. Lakini hata kama kuna wahamiaji haramu, walitakiwa wawe wameshawaondosha kwenye maeneo husika. Sasa swala la upigaji chapa lisihusishwe tena na mambo hayo. Naagiza halmashauri zote, watendaji wote wa serikali kwenye maeneo husika kuhakikisha kwamba kila mwenye mifugo iliyoko kwenye eneo husika imepigwa chapa bila visingizio vya uhamiaji na bila visingizio vya migogoro walio nayo katika maeneo hayo. Migogoro yao hiyo itaendelea kutafutiwa ufumbuzi polepole, lakini kwa sasa hivi ni kupiga mifugo kwanza chapa. Kabla ya mwisho wa mwezi huu, wafugaji wote mahala popote walipo, ninaagiza kwamba wajitokeze kupeleka mifugo yao katika maeneo ya kupigiwa chapa na wapaze sauti zao kuhakikisha kwamba wamepigiwa chapa kabla ya tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Naagiza kwamba ng'ombe na punda wote wenye umri kuanzia miezi 6 wawe wamepigwa chapa ifikapo mwisho wa mwezi huu. Wao wamepigwa chapa ifikapo mwisho wa mwezi huu. Hivyo ni jukumu la watendaji wote wa serikali wanaohusika kuanzia wizara hii, halmashauri, kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kikamilifu ifikapo tarehe 31 mwezi wa kwanza. Aidha, na wafugaji wote kuhakikisha mifugo yao wameipeleka kupigwa chapa ifikapo mwisho wa mwezi huu. Aidha, wafugaji wote nchini watakaoshinda kufanya hivyo ndani ya muda uliowekwa, hatua kali zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria ya utambuzi, usajili na ufuatiliaji namba 12 ya mwaka 2010 ambayo ni ibara ya 4 kifungu cha 26. Kwa hiyo wafugaji wote ambao watashindwa kutekeleza zoezi hili watachukuliwa hatua kali za kisheria ifikapo muda huo.